Fahamu rangi sita za uchafu wa sehemu za siri na tafsiri yake. Uke wa mwanamke sio mkavu, kuna majimaji ambayo yanatoka kila siku kulainisha na kulinda mashambulizi ya magonjwa mbalimbali. Sasa majimaji haya ukeni yana rangi mbalimbali ambazo zinakufanya wewe uweze kujua kama ni salama au sio salama katika nyakati tofauti. Rangi hizo ni kama zifuatazo. Rangi ya maji. Hii hutoka mara kwa mara sana kwa wanawake. Rangi hii ni kawaida kabisa ambayo hutoka kufanya usafi. Pia inaweza kutoka mwanamke akiwa siku zake za hatari, kipindi cha ujauzito au kukiwa kuna tatizo la homoni. Lakini kukiwa kuna tatizo la homoni, kitaalam kama hormonal imbalance, maji haya huja na dalili zingine kama kukosa hedhi na kadhalika. Rangi nyingine ni rangi ya kijivu. Haya majimaji hutoka mwanamke anapokuwa ameshambuliwa na ugonjwa wa bakteria, kitaalam kama bacterial vaginosis. Huambatana na dalili ya harufu kama ya shombo ya samaki, kuwashwa sehemu za siri na maumivu wakati wa kukojoa. Kutokwa na majimaji haya huhitaji matibabu, ila yakizidi tunakushauri uje utuone madaktari, ukamwone mtaalamu wa afya akusaidie. Rangi nyingine ni rangi nyeupe. Uchafu wa rangi nyeupe kwenye uke unaweza usiwe dalili ya ugonjwa wowote. Ni kawaida kabisa kupata rangi hii, lakini wakati mwingine majimaji meupe ni dalili za fangasi, lakini huambatana na kuwashwa sana sehemu za siri. Rangi ya kijani ya njano. Mara nyingi uchafu huu ni dalili ya magonjwa ya zinaa kama kisonono na trichomona. Uchafu huu mara nyingi huambatana na harufu kali sana na maumivu wakati wa kukojoa, na mgonjwa anahitaji matibabu, kwani huweza kuleta ugumba siku za usoni. Hivyo ukijiona unatokwa na uchafu wa rangi ya njano, wewe unayenisikiliza hichi ninachokufundisha, unapaswa uwahi hospitali kumuona daktari. Rangi ya nyingine ni kutokwa na uchafu wa rangi ya pink. Mara nyingi pink huwa ni damu ambayo inatoka kidogo baada ya mimba kupandikizwa kwenye ukuta wa uzazi, na inaweza kuwa ni damu inayotoka kwenye mlango wa uzazi. Hivyo ukiona rangi hii ya pink inatoka sehemu za siri, uwahi umuone daktari. Rangi nyingine ni rangi nyekundu. Mara nyingi hii huwa ni damu, inaweza kuwa damu ya hedhi, damu kutokana na ugonjwa kwenye mlango wa uzazi, hasa kutokana na mashambulizi ya bakteria, saratani ya kizazi au mlango wa uzazi. Damu ya saratani ya mlango wa uzazi mara nyingi hutoka wakati wa tendo la ndoa. Ndugu unayenisikiliza hichi ninachokufundisha, mwisho ni vizuri wewe kuchukua hatua na kwenda hospitali pale unapoona majimaji au uchafu ambao haujawahi kuuona kwenye uke wako. Kujitibu mwenyewe mara nyingi huchelewesha matibabu ya kweli na kufanya ugonjwa uwe mkubwa zaidi. Hivyo unapaswa kuchukua hatua ili uweze kupona. Ninakushauri uonapo mabadiliko ya rangi hizi ambazo tumekutajia hapo juu, ni unahitajika kufanya mabadiliko mara moja na kuchukua hatua ya kupata matibabu. Asante.